Tukio la ajali tumeipokea kwa masikitiko sisi kama Wanakagera kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla, lakini bado swala alilofanya Majaliwa, mi bado naweza nikasema ni Mungu, yani Mungu kamtia ujasiri. Majaliwa kafanya jambo kubwa ambalo kwa ujumla ni la aina yake, lina historia yake tofauti.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Katika hatua nyingine, jijini Dar es Salaam, baba mzazi wa kijana shujaa wa uokoaji wa ajali ya ndege ya Precision Air, Majaliwa Jackson, amejitokeza na kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuagiza kijana huyo kupatiwa mafunzo na kujiunga na jeshi la zimamoto na uokoaji.
Kwa ujumla swala hilo namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu aliyemtia ujasiri Majaliwa na serikali kumuona na hatimaye serikali kumuamua kumpeleka jeshi Majaliwa. Naishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Mzee Jackson Samuel amemwelezea kijana wake kuwa na tabia za kijasiri na ukarimu tangu enzi za makuzi yake, ambapo pia ametumia muda huo kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki waliopata maafa kutokana na ajali hiyo.
Tukio la ajali tumeipokea kwa masikitiko sisi kama Wanakagera kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla, lakini bado swala alilofanya Majaliwa, mi bado naweza nikasema ni Mungu, yani Mungu kamtia ujasiri. Majaliwa kafanya jambo kubwa ambalo kwa ujumla ni la aina yake, lina historia yake tofauti.
Kwa sasa mzee Jackson Samuel yupo katika jiji la Dar es Salaam akifanya shughuli ndogo ndogo, ambapo alilazimika kuja kutafuta maisha zaidi baada ya hali ya uchumi katika ngazi ya familia kuwa mbaya mkoani Kagera. Kutoka majini, lakini mita chache katika moja ya viunga vya eneo hilo nakutana na Bi Alodia Bernardo akiwa katika makazi yake. Huyu ni mama mzazi wa Majaliwa Jackson, shujaa aliyeokoa maisha ya watu 26 waliokuwemo katika ajali ya ndege, akiendelea na shughuli zake za uchuuzi wa mkaa.
Majaliwa aliishi hapa, nilimzalia hapa Government Hospital, kakulia hapa Nyamkazi, shule ya msingi Nyamkazi, kamaliza shule ya msingi Nyamkazi, kaingia kidato cha kwanza na kaingia cha pili, lakini hali yangu ikawa ni tete katika hali ya utafutaji. Maana yake hapo nilikuja nikaumwa, nikaugua kifua kikuu, kikaniletea ukosti wa kutafuta, sikuweza kubeizi maisha ya Majaliwa ya shule
Kwa mujibu wa mama mzazi wa Majaliwa, kijana wake alilazimika kuweka kando masomo ya sekondari na kujitumbukiza katika shughuli za uvuvi kutokana na kukosa uwezo wa kujiendeleza zaidi kielimu, lakini pia akiwa ndio tegemeo la familia licha ya kupenda masomo.
yangu akakosa kaila alikokuwa nakapata, tunakatumia tunakala, sikuweza kukizi matakwa yake ya shule. Kwa hiyo akasema, mama usijali. Na kule shuleni unaona ikaonekana kama ni mtoro, akasimamishwa, lakini hali nikaenda nikambembelezea shuleni, nikajikokota, hawakuweza kusika. Wakasema unaona siku alizozimaliza, na kweli ilikuwa ni halali yao ya kusema hivyo, ikabidi na mimi niache, lakini mtoto wangu akawa analia. Ndoto za Majaliwa alikuwa anapenda sana kusoma.
Baadhi ya vijana wanaoishi katika mtaa wa Nyamkazi wanasema uthubutu na kujitoa si jambo geni kwa Majaliwa, ambaye baada ya kufanya jitihada za kuokoa abiria waliokuwemo ndani ya maji alijikuta akipelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera baada ya kupigwa na kamba ngumu ya chuma iliyokatika katika harakati za kuivuta ndege hiyo.
Kuna kipindi ilitokeaga ajali majini pale, kulikuwa kuna wavuvi, watoto walikuwa wanaogelea, wakaogelea, mtoto mmoja akazama. Majaliwa alikuwa mtu wa kwanza kuingia mle majini kumwokoa.
Kipindi tuko wadogo tulikuwa tunapendelea sana kuogelea kwenye maji mle ziwani. Alikuwa anapenda sana kuogelea kuelekea chini sana, sisi tukawa tunaogopa kumfuata, lakini alikuwa na ujasiri wa hali ya juu.
Mama mzazi wa Majaliwa Bi Alodia Bernardo anamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutambua juhudi za mwanaye katika kisa cha ajali ya ndege.
Nilikuwa naomba fursa ya kuweza kumfanya mtoto wangu aweze kusoma. Mama aliko Mama Samia Mama mlezi, mama mlezi, mama wa jikoni, mama wa sebuleni, mama mkaribisha wageni, anajua umama ni nini.
Katika hatua nyingine, jijini Dar es Salaam, baba mzazi wa kijana shujaa wa uokoaji wa ajali ya ndege ya Precision Air, Majaliwa Jackson, amejitokeza na kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuagiza kijana huyo kupatiwa mafunzo na kujiunga na jeshi la zimamoto na uokoaji.
Kwa ujumla swala hilo namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu aliyemtia ujasiri Majaliwa na serikali kumuona na hatimaye serikali kumuamua kumpeleka jeshi Majaliwa. Naishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Mzee Jackson Samuel amemwelezea kijana wake kuwa na tabia za kijasiri na ukarimu tangu enzi za makuzi yake, ambapo pia ametumia muda huo kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki waliopata maafa kutokana na ajali hiyo.
Tukio la ajali tumeipokea kwa masikitiko sisi kama Wanakagera kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla, lakini bado swala alilofanya Majaliwa, mi bado naweza nikasema ni Mungu, yani Mungu kamtia ujasiri. Majaliwa kafanya jambo kubwa ambalo kwa ujumla ni la aina yake, lina historia yake tofauti.
Kwa sasa mzee Jackson Samuel yupo katika jiji la Dar es Salaam akifanya shughuli ndogo ndogo, ambapo alilazimika kuja kutafuta maisha zaidi baada ya hali ya uchumi katika ngazi ya familia kuwa mbaya mkoani Kagera.
Naam, Charles Mwebea akituarifu hayo ya shujaa Majaliwa Jackson. Tuendelee kuzungumza kuhusiana na ya ajali hiyo na yale yatokanayo. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nchini limesema limejipanga kwa mafunzo na vifaa endapo yakitokea majanga na yanayohitaji uokoaji kwa majengo marefu na uokozi wa majini jijini Dar es Salaam. Afisa wa operesheni Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa kipolisi Ilala, Joseph Ngonyani, amesema hayo alipofanya mahojiano maalum na mwandishi wetu Alpha Wawa.
Kwamba kuweza kuongeza kwanza idadi ya askari ambao wanaweza wakapata maarifa zaidi ya namna gani wanaweza kazamia kwenye maji na kufanya maokozi. Na hilo nalizungumza kwa sababu kuanzia tarehe 17 mwezi wa 10 na mpaka tarehe 5 kuna kozi tuliendesha ya namna gani ya kuogelea na kuweza kufanya maokozi majini, na hii yote ilikuwa ni kuweza kuhakikisha kwamba mji wetu wa Dar es Salaam unakuwa salama endapo atajitokeza majanga ya maokozi majini.
Dar es Salaam ni jiji kubwa la kibiashara na lina fukwe nyingi. Tukifananisha tukio lililotokea mkoani Kagera, je, lingetokea hapa Dar es Salaam, tuko tayari kiasi gani katika kufanya uokoaji?
Taasisi iweze kufanya kazi vizuri inahitaji ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa jamii inayozunguka na taasisi mbalimbali, kwa maana kwamba sisi tunashughulika na kufanya maokozi ya kinga na tahadhari katika maeneo yoyote, yawe majini au nchi kavu. Lakini pia jamii kama jamii lazima nayo ihakikishe kwamba inatoa taarifa kwa wakati ili kuweza kuhakikisha kwamba tunafika eneo la tukio kwa uharaka iwezekanavyo.
Katika maeneo ya fukwe mbalimbali, matukio ya uokoaji yakihitajika huwa yanafanywa na mabeach boys ama wavuvi. Hii ikoje? Mnajipanga vipi kuliziba hilo ombwe?
Kuna mazingira kwamba lazima tuangalie kwamba hilo tukio limetokea wapi. Nategemea kwamba sehemu yoyote ambapo tukio linajitokeza, watu wa kwanza kuweza kusaidia katika kufanya maokozi ni wale watu ambao wameshuhudia pale. Na hiyo pia haitoshi kwamba kipindi hao wanaendelea kufanya hayo maokozi, jeshi la zimamoto linapopata taarifa mapema, nao wanawahi eneo la tukio kuweza kuangalia kwamba namna gani wanaendelea na shughuli ya maokozi.
Kutokana na kukua kwa jiji la Dar es Salaam tunashuhudia majengo marefu. Je, jeshi la zimamoto limejipanga vipi kufikia majengo hayo pale ambapo zoezi la kuzima moto ama majanga yoyote pindi linapojitokeza?
Tumejipanga kuweza kuhakikisha tunafanya maokozi nchi kavu, na hiyo nazungumza kwa maana kwamba, na hapa kama unavyoona kuna mtambo wetu upo hapa, huu ni kwa ajili ya mazoezi ya kufanya maokozi kwenye yale maeneo yenye kimo kirefu ambayo tunaita kwamba high angle rescue. Kwa hiyo kwenye maeneo yale yenye minuko mikubwa, kwa hiyo ikitokea labda kuna mtu amenasa juu ya ghorofa, inakuwa ni rahisi kumwokoa, na ndio maana mtambo upo hapa kwa ajili ya mafunzo mbalimbali. Askari wanaweza kafanya haya mafunzo ili wawe timamu katika kufanya maokozi yakijitokeza katika majengo hayo marefu.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na